Mimi nimekudondoshia story ambayo inamuhusu mdada Official Lyyn, tunamjua mdada wa Chomeka, mdada ambaye alitishia kinomanoma, aliweza kukinukisha katika ule wimbo wake wa Chomeka, yeye pamoja na Shetta. Tunamfahamu kabisa, ni moja kati ya video vixen ambaye alipigwa maneno sana na aliyewahi kuwa ex wa Diamond Platnumz. Tunamzungumzia mdada ambaye anafananishwa kama microwave, si unaelewa tena, yani kama kipashio, lakini ndio hivyo tena, ni wabongo bana. Mbongo akiamua kukupa jina kulingana na tabia yako, utajutia ni kwa nini amefahamu hayo ambayo wewe unayafanya. Mdada Official Lyyn tunaweza tukasema kwa namna moja ama nyingine, sasa hivi moja kati ya kitu ambacho watu wameshangazwa zaidi kwa yeye kufunguka na kusema ya kwamba kuna vitu ambavyo amevimiss kwa Diamond Platnumz, Chibu Chibudenga. Unajua mkaka Diamond Platnumz ni mkaka ambaye ana nyota zake, ana damu ndio ya kupendwa, na tunaweza tukasema pia wadada wanamshobokea kwa sababu ana doo nini, ni maarufu, watu tu wanataka jamani nao kuweka ya kwamba nilishawahi kuwa na Diamond Platnumz, Chibu Chibudenga, mwanaume ambaye ametulizwa kinomanoma sasa hivi na mdada Tanasha Donna Oketch, hajafanya timbwili lolote wala hajaanza kufanya maigizo. Unajua mdada Tanasha Donna Oketch anasifika sana kumteka Diamond Platnumz kwa sababu ni moja kati ya mdada ambaye amemfanya Diamond Platnumz atulie sana. Ni vigumu sana kwa mkaka Diamond Platnumz kumaliza mwaka katika mahusiano hajafanya timbwili timbwili za shangedere, yani kama kuchiti hivi, kufanya nini. Amekuwa anasifika sana maana amemtuliza kinomanoma. Diamond Platnumz hajafanikiwa kumchiti mdada Tanasha Donna Oketch kuanzia uanze mahusiano yao mpaka hivi sasa hadi wana mtoto. Kwa hiyo ni mahusiano ambayo kwa sasa hivi yanaonekana ni mahusiano bora. Diamond Platnumz amempata mtu ambaye anamuelewa. Hatuwezi tukazungumza kwa namna moja ama nyingine, maybe amchiti, yamkini anamchiti, lakini Tanasha Donna Oketch amekuwa ni wa tofauti. Yani yeye ana timbwili timbwili, si mropokaji wala ana maneno mengi sana. Kwa hiyo mengi hatuyafahamu kwa sababu ya tabia yake ya kukeep secret, na imekuwa ni nzuri zaidi. Moja kati ya story ambayo mimi nimeamua kudondeshia siku hii ya leo ni moja kati ya story ambayo inamwandama sana mdada Official Lyyn kuhusiana na yeye kufunguka na kusema kwamba yapo ambayo anayamiss kwa Diamond Platnumz. Najua unatamani sana kusikia ni kitu gani ambacho yeye anakimisi kutoka kwa mkaka Diamond Platnumz. Anamisi mengi sana, vingi sana na vimisi. Sisi hatufahamu, mimi na wewe bado tunajiuliza hivi nini hicho ambacho mdada Official Lyyn anakimisi kutoka kwa Diamond Platnumz. Si kingine, amefunguka na kudai ya kwamba anamisi wivu. Ndio maana nikakuanzia mwanzo ya kwamba kama upo kwenye mahusiano alafu baby baba wako bwana anaonekana kama kila kitu ukifanya ni fresh tu, natakiwa ukae mguu pande hivi, unaelewa? Usikae mguu sawa kama ndo umefika bana, usio kama treni ambayo imefika mwisho wa reli. Unatakiwa ukae mkao fulani hivi wa kujihamihami, kwa sababu kuna mengi ambayo yanaendelea. Lakini mdada Official Lyyn amefunguka zaidi akisema ya kwamba moja kati ya kitu anakimisi kwa Diamond Platnumz ni wivu. Hivi unaelewa wivu? Wivu wa mapenzi. Yani amefunguka na kueleza kwamba Diamond Platnumz ni mkaka mwenye wivu sana sana sana, na hii ni uhalisia kabisa ya kwamba tusimuone tu anaendelea na mambo yake, hapana. Ni moja kati ya mkaka ambaye yeye hawezi kuvumilia ambayo yana go on katika yule ambaye ni wa karibu yake na anampenda zaidi, tukifunguka wapenzi ambao amewahi kuwa nao. Na yeye ukiangalia ni uhalisia. Unajua mambo kama haya ambayo yanafunguliwa na watu sisi tunayatambua, yani mtu anafunguka anazungumza, tunatakiwa pia kufanya uchunguzi kwa namna moja ama nyingine. Nikikufungukia kabisa kwamba kati ya vitu ambavyo vinaweza vikadhihirisha kabisa kwamba kaka Diamond Platnumz ni moja kati ya mwanaume ambaye ana wivu zaidi ni picha tu ambazo unakuta anapiga na Tanasha Donna Oketch, ama wakienda sehemu yoyote, hata kama ni kwenye party, ni wametoka out, hakuna picha hata moja iliyomuonyesha Tanasha Donna Oketch akiwa yuko na wanaume. Yani kapiga picha tena marafiki wa Diamond Platnumz, no. Akipiga picha lazima ikute mzee baba yuko pembeni, ama ikute ni marafiki wa kike wa Tanasha Donna Oketch, lakini kumwacha tu ile akae peke yake bana ni hatari. Na ndio maana Diamond Platnumz kila akidate na mwanamke ambaye amempenda kisawasawa, yani achana na hao ambao wanachipuka nao, mwanamke ambaye amemkubali, amemuelewa, basi Diamond Platnumz huwa anahakikisha kabisa kwamba amechomeka kitu ndani ili yule mwanamke atulie. Ndio maana unaona kwa mdada Zari the Boss Lady akampa watoto wawili, pia kwa mdada Hamisa Mobetto kwa sababu alikuwa amemuelewa, amekamkaa ile akaona huyu ili asinikimbie aendelee kukaa na mimi, basi acha nimpatie na yeye kamoja ili aweze kukaa mkao. Na kwa Tanasha Donna Oketch kwa sababu pia amempenda zaidi na akaona kabisa huyu mdada akija kunitoroka bana I can die. Akaamua kabisa kwamba ili nisi live without Tanasha bwana, lazima nimwekee kitu ili aendelee kuniweka karibu yake zaidi, na amefanikiwa na Amebahatika kumpata kabebi boy kabisa, mtoto ambaye mpaka sasa hivi tumenyimwa jina, lakini suni tu tutampata. Hivyo mdada Official Lyyn akafunguka haya hapa ambayo wewe huyafahamu. Mdada Official Lyyn alifunguka haya kwa sababu aliandamwa akaulizwa hivi. Kwanza watu walikuwa wanafikiria kwamba Official Lyyn maarufu kama Irene Hillary hajawahi kutoka kimapenzi na Nasibu Abdul ambaye ni Mondi, lakini amewahi kabisa kubanjuka na kutoka penzini na star huyo hapa maarufu kabisa Afrika na anasifika kinoma noma, ambaye anazidi kupokea tuzo mbalimbali zaidi, star wa Bongo Flava Nasibu Abduli, na akafunguka kabisa ya kwamba kitu pekee ambacho anakimisi kutoka kwa zilipendo wake huyu jamani ni wivu tu. Yani alifunguka haya pale alikuwa anahojiwa katika studio fulani fulani za Radio Global zilizopo Mosinza Mori jijini Dar es Salaam. Alikuwa anafanywa mahojiano, si unaelewa tena, lazima umhoji, maana pia ametulia kwenye game, hatumsikii sana. Kwa hiyo ukawa unamuhoji vipi, mbona tukuelewelewe? Kwa hiyo kitu pekee ambacho yeye anakimisi kutoka kwa Mondi bana ni wivu tu. Akasema jamaa na wivu hatari, jamaa na wivu kinoma noma, labda hicho ndicho kitu tu ambacho anakimisi, alisema Lyyn, huyo mrembo ambaye anazidi kukinukisha kinoma noma na ni maarufu kabisa chipukizi katika tasnia hii hapa ya Bongo Flava ambayo imebeba watu wengi sana ambao wanaoneana wivu pia, ukiachilia mbali wivu wa kimapenzi uliopo kati ya Mondi na Lyyn bana, hata katika tasnia ambayo wako wote bana bado wivu upo. Hivi ni kwa nini amesema kwamba kitu pekee alichomiss kwa Diamond Platnumz ni wivu? Wivu tu jamani. Kwa hiyo hamna kingine alichomisi. Na mdada Official Lyyn ni mdada ambaye aliweza pia vile vile kufichika wakati alikuwa anapenzika penzini na Diamond Platnumz. Yani mahusiano yao yalifichwa kwa sababu alikuwa tu ametoka naye kwa dakika mbili tatu, si kwamba alikuwa ni penzi wake kabisa, hapana. Si unaelewa tena ama video vixen nini, vitu kama hivyo hapo ni kawaida sana kwao ya wao, yani hawataki mahusiano ya muda mrefu tu, yani ni mahusiano ya mkataba, mahusiano ambayo wadada wengi sasa hivi hapa mjini wanaona ndio mahusiano mazuri, lakini sidhani kama ni kitu poa zaidi, hapana. Lakini moja kati ya mtu ambaye amebahatika bana ni huyo huyo Official Lyyn. Hata kama aliweza kupenzika na Diamond Platnumz, hajatoka hivi hivi, aliweza pia kuopoa kitu cha gari jamani, tunafahamu kabisa mdada Official Lyyn aliyekuwa wazi na Diamond Platnumz pia vile vile alifunga akasema ndio ni kweli, akampatia Official Lyyn zawadi ya gari, lakini hajampatia kwa sababu anapenzika naye. Alisema amempatia kwa sababu ya kazi nzuri aliyoweza kumfanyia. Hatujui ni kazi gani, lakini ndiyo habari ya mjini ya kwamba Official Lyyn amefunguka. Moja kati ya kitu ambacho anakimisi kutoka kwa mkaka Diamond Platnumz maarufu kabisa, msanii ambaye kwa sasa hivi bana kila mmoja anamwangalia kwa jicho la tatu kwa ajili ya jamaa wake ama mtu wake wa karibu sana ambaye ameweza kumwacha na kuamua kujimanage mwenyewe, Harmonize TZ Konde Boy na mziki jeshi jamani wa watu huyo amefunguka na kusema hayo hapo ambayo sisi tulikuwa tuyafahamu, mimi na wewe tulikuwa tujue kwamba kumbe kipo ambacho watu wanamiss kutoka kwa Diamond Platnumz. Watu huwa wanafikiri labda Diamond Platnumz anapendewa labda vitu vingi ama watu wana miss labda kwa pesa zake na vitu vingine. Hapana, Official Lyyn yeye hajaona kingine. Alicho miss kutoka kwa Diamond Platnumz ni wivu tu. Yani jamaa na wivu hatari. Yeye mwenyewe amesema, nimenukuu kutoka kwake. Na hii inaonyesha kabisa ya kwamba kaka Diamond Platnumz ni mmoja kati ya mkaka ambaye bana akipenda basi anakisha kile kitu kimekuwa chake yake, asile na wengine. Anahakikisha kabisa kwamba yeye anakula peke yake, si ale na wengine. Ndio maana Official Lyyn akafunguka hayo hapo na kuelezea tabia ambazo yeye anajua kabisa kwamba amezimiss kwa Diamond Platnumz. Ya itakuta basi kwa huyo baby boy wake ambaye sasa hivi Official Lyyn anatamba naye hapa town, ndio yupo ana kila kitu labda kakamilika, ndio fresh nini, lakini kila mmoja ana kasoro zake, lakini yamkini kasoro aliyokosa ni kuwa na wivu. Au ni wivu labda anamruhusu Official Lyyn aruke kila matawi, lakini Diamond Platnumz kwake yeye alikuwa na wivu sana, alafu alikuwa anambana kinoma noma. Ndio maana mkaka yule bana akaona wabongo watamtoa roho jamani, si kwamba alishindwa kuoa bongo ya. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanalalamika kwa namna moja nyingine, oh Diamond Platnumz jamani, kwa nini hataki wa bongo, hataki kuoa bongo? Hapana, Diamond Platnumz si kwamba hataki kuoa bongo, no. Muelewe kabisa ya kwamba Diamond Platnumz ana wivu, kwa alikuwa anatafuta mwanamke ambaye anajiheshimu, mwanamke ambaye si rahisi kujichanganya changanya na wanaume ambao watamfanya yeye roho imtoke jamani. Kwa hiyo amempata Tanasha Donna Oketch, mdada kutokea nchini Kenya ambaye anamsikiliza na mheshimu. Kwa hiyo bana, at least inamfanya roho itulie. Ndio maana Diamond Platnumz alifunguka akatuambia hivi, moyo wake jamani ni wa makuti, msimpelekee vibiriti jamani mkaja kumteketeza. Kwa hiyo vibiriti vya bongo alikuwa haviwezi.
Akaamua kutua kabisa, akafly over, akaenda kabisa kutua nchini Kenya, akaamua kuja na kitu hicho hapo cha moto, kitu ambacho kinamfanya afurahi atulie kama maji ya mtungi, kilichomfanya ajutie miaka yote na more money ambazo alispendi kwa wanawake ambao walikuwa sio future yake wala sio type yake. Ndio habari ya mjini. Si tunachosubiri kikubwa zaidi ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho Diamond Platnumz amekiahidi kukifanya kwa mdada Tanasha Donna Oketch, ya kwamba Sudi tu atambeba jumla jumla na kumsogeza pande hizi hapa, amiliki kabisa kihalali. Ni mipango tu na mikakati pia kumwomba Mwenyezi Mungu amjalie atimize hayo ambayo amepangiwa. Hatujui nini ambacho yeye amepangiwa na nini ambacho anatakiwa kukifanya, lakini hayo ndio yaliyopo, ndio habari ambayo sasa hivi ipo. Ni moja kati ya ratiba kubwa sana ya Diamond Platnumz na ni kitu kikubwa sana ambacho kinatarajiwa Mwenyezi Mungu inshallah akijalia atakifanya mkakaa Diamond Platnumz. Mimi nimekusotea hiyo story ambayo kwa sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii inayohusu mdada Official Lyyn kufunguka hayo hapo. Drop comment yako kuhusiana na ile ambalo Irene Hilary Official kama Lyyn ambaye anatisha kinomanoma sasa hivi akipendwa na wengi zaidi na kitu chake cha Chomeka kikizidi kukimbiza kinomanoma, zilipendwa wa Diamond Platnumz, mwanamke ambaye aliwahi kubanjuka penzini na Diamond Platnumz kufunguka hayo hapo. Usipite bila kuachia chochote. Mimi ni Ania Nana kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, usahau kuendelea kutembea na sisi na kutouch na sisi. Hii ndio Bongo T Bongo Touch. Bye bye.